Habari rafiki, hongera na karibu sana kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuyaweka maarifa yako kwenye vitendo na kupata mafanikio makubwa. Hiyo ndio kanuni yetu, maarifa jumlisha vitendo, mafanikio. Basi tunakwenda kwa namna hiyo. Mimi ni rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi wa vitabu, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Na karibu kwenye kipindi hiki cha mauzo ambako tunaenda kujifunza kanuni ya mara 10 kwenye kujenga wateja wengi kwenye biashara yako. Kanuni ya mara 10 ya kujenga wateja wengi kwenye biashara yako. Sasa kwenye biashara wateja ndio sehemu ya kwanza ya kufanyia kazi kama wanataka kukuza mauzo. Kwa sababu mara nyingi sana biashara kama haiuzi, moja, wateja hawaijui. Haina wateja wa kutosha. Na mbili, hawanunui vya kutosha. Sasa leo tunatoa la kwanza kwamba biashara haina wateja wa kutosha. Sasa watu wengi sana wamekuwa wanafanya kitu kimoja ambacho kinawagharimu sana. Mtu anaanza biashara, anaifanya, anaona hii biashara mbona kama haina wateja nani, anahamia biashara nyingine. Ambapo anaona mwanzo, hii biashara inalipa sana, watu wanaulizia, watu wanataka vitu fulani. Ngoja niende kwenye hii biashara. Anaingia kwenye ile biashara, anahangaika nayo, hapati wateja. Anaona hii haifai, anakimbia biashara nyingine. Sasa rafiki, huwa nawaambia watu kila biashara inalipa, kila biashara inaweza kuwa na wateja, kila biashara inaweza kuwa, kila biashara inahitaji ni juhudi kwanza ziwekwe kabla mtu hajahamia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo kwenye kipindi cha leo napenda kuonyesha kwamba kabla hujakimbilia kwenye biashara nyingi sana, hebu fanya kitu kimoja, tumia kanuni ya mara 10 kwenye kujenga wateja kwenye biashara yako. Sasa kanuni ya mara 10 inasemaje sasa? Kwa wateja ambao wanataka kuwa nao kwenye biashara, ambao wateja ambao wanakutosha hii biashara iende, unahitaji kuwa na mara 10 yake ambao unawafuatilia kwa wakati wowote ule. Kwa mfano, kama biashara yako inahitaji wateja 100 ili iweze kujiendesha kwa faida, labda ikulipe vizuri na nini, inabidi kwenye wakati wote ule uwe na wateja wasiopungua 1000, maana 100 mara 10, wateja 1000 ambao unawafuatilia kuwashawishi, na hawajanunua bado. Si unaelewa vizuri? Hawajanunua bado, inabidi wateja 100 ambao na 1000 unafuatilia ili kuwafanya wawe wateja. Kama bado katika wateja 100 ushapata 10, baki 90, inabidi 90 mara 100 uwe na wateja 900 ambao unawafuatilia kuwashawishi kuwa wateja. Si unaelewa vizuri rafiki yangu hapo? Kwa sababu hapa ndipo watu wengi wanapofeli na wanaona biashara ni ngumu. Biashara sio ngumu, biashara ni mchezo wa namba. Nasema yote. Biashara mauzo ni mchezo wa namba. Namba yako ni kubwa kiasi gani? Katika hili lengo ulilonalo kufikia wateja, unao namba kubwa kiasi gani? Hapo ndipo wengi wanaposhindwa. Kwa hiyo anza na ile ambayo unahitaji kuwa na wateja ngapi kwa biashara yako, zidisha mara 10, alafu hakikisha unao watu ambao unawafuatilia. Hilo la kwanza. Lakini hao mara 10 ya kwa hao mara 10 ya wateja ambao unawataka ni wale ambao wana sifa. Ambao ukiangalia kipindi kilichopita nimezungumzia sifa kubwa ni maumivu, tamaa na uwezo wa kumudu. Sasa basi, ili uweze kuwapata hao 1000 au mara ambao unawafuatia 1000, unahitaji mara 10 yake ambao wanajua kuhusu uwepo wako. Yaani wanakujua una biashara hiyo. Kwa hiyo sasa unataka wateja 100, inabidi uwe na wateja 1000 ambao wana sifa ya kuweza kununua lakini hawajanunua. Lakini sasa ili upate katika 1000 wenye sifa kununua, inabidi uwe na 10,000, maana mara 10 tena. 1000 mara 10, 10,000 ambao wanajua kuhusu uwepo wa biashara. Si unaiona ngoma ya rafiki yangu kwamba watu 10,000 wao wanajua kuhusu biashara yako ipo. Sasa ni watu wangapi hapa ambao biashara zao kuna watu 10,000 wanajua? Na hii ni kwa namba ndogo kwa mfano. Watu 10,000 wanajua kwamba biashara yako ipo. Wangapi? Mara chache sana watu wale wanajua biashara yako. Sasa inabidi ufanye nini sasa? Cha kwanza, lazima upige kelele sana kwenye biashara yako. Piga kelele sana, tangaza sana, vipeperushi, simu, tembelea mitandao, nini. Yaani fanya kila aina ya fujo, watu wajue uwepo wako. Kabisa, yaani bila kelele utoboe. Na sasa hivi watu wamevuruga sababu kelele nyingi, lazima nao upige kelele, upige kelele za kimkakati. Lakini jambo la pili la kufanya, lazima unawachuja hao wateja sasa. Una watu wengi, huwezi kufuatilia wote. Unawachuja kulingana na vile vigezo vya maumivu, tamaa na uwezo wa kununua kinachotaka. Alafu sasa cha tatu, unawafuatilia kwa msimamo bila kuacha. Unawafuatilia kwa msimamo bila kuacha. Hili ni muhimu sana, ambalo wengi ndio wanapokwama. Wengi wakishakuwa na mteja anajua kumwambia, akisema mara moja hanunui au sihitaji, Wanaachana naye kama vile hatakuja kununua tena. Ndio, kila mteja ananunua. Ni swala umemfikia mara ngapi mpaka ashawishike kuweza kununua. Kwa hiyo zingatia hayo mambo rafiki yangu, mara 10. Anza na wateja wanahitaji, zidisha mara 10, alafu ili ndio wateja ambao wenye sifa wa kufuatilia, alafu mara 10 yake ndio watu wa kujua biashara yako. Fanyia kazi zile namba wakati wote na utaweza kufanya mauzo ambayo ni makubwa sana. Karibu kwenye programu ya Chuo cha Mauzo, programu inayokuandaa wewe kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Na kupata programu hii tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170. Asante na kutakia kila la heri.